Jumanne tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Hapa ni mahali pazuri sana ambapo tunakutana kwa ajili ya kujuzana. Dakika zetu chache lakini zimesheheni taarifa ambazo hautajuta kuchagua Habari Clouds. Pamoja na 101 habari za uchumi na mwewe. Siko peke yangu, pia niko na Fatma Lekwata ambaye pia jukumu lake kubwa kuhakikisha kwamba viwanjani unakuwa uko salama salimini. Fatma, naomba uniambie leo viwanjani unampeleka wapi mtu huyu?
Leo viwanjani nakupeleka kule Shinyanga ambapo zoezi la ukaguaji wa viwanja kwa ajili ya michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ligi zingine linaendelea leo hii. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbasi ametembelea huko na amezungumza mengi tu baada ya kufanya ukaguzi wake. Sikuambii sasa hivi, twende pamoja mpaka viwanjani ndio utakujuza kile ambacho
Umejua nilivyokuwa na bashasha kutaka kujua mapema eh?
Basi usio na wasiwasi, tukutane viwanjani.
Basi sawa, imebidi nisubiri viwanjani.
Sawa.
Asante sana kuchagua Habari Clouds. Mimi ni Harris Kapiga, karibu. Tochi leo imeanza kumulika kule Burundi ambapo rais wa Burundi ambaye anamaliza muda wake Pierre Nkurunziza ameaga dunia leo wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Karusi nchini humo baada tu ya kupata shinikizo la damu. Taarifa hizo zimetolewa majira ya leo jioni hii na kituo cha mtandao wa serikali ya Burundi ikithibitisha kifo hicho. Kwenye 101 hapa mimi ninaye Oliver Nyagatare, mkazi wa mjini Bujumbura. Nimetaka pia kufahamu baadhi ya mambo. Oliver, naomba utueleze labda vipi wananchi wa Burundi wamepokeaje taarifa hizi za kifo cha Pierre Nkurunziza?
Rais wetu Nkurunziza Pierre amefariki dunia. Sasa wananchi hapa wameshaanza kupata taarifa, madukani wameanza kufunga mapema, watu wote wako wanarudi nyumbani mapema, wako wanawahi, watu wote washajua. Kuhusu taarifa ambazo tumepata, wametuambia kama alikuwa anaumwa panapita siku 5. Alikuwa na ugonjwa wa moyo na hivi mke wake na yeye anaumwa, amelazwa hospitalini huko Kenya. Ndio sasa hatujajua vizuri kitu kinaendelea.
Nkurunziza ambaye yeye alikuwa anamaliza muda wake wa urais amefariki katika hospitali ya Karusi alipokuwa amelazwa siku ya jana. Tunaendelea kuombea nchi yetu ya jirani ili Mungu aendelee kuwafariji kutokana na msiba huo mkubwa. Lakini serikali ya Burundi yenyewe imetangaza siku 7 za maombolezo. Rais Pierre Nkurunziza alizaliwa Disemba 18 mwaka 1963. Ni mwanasiasa wa Burundi ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2005. Taendelea pia kukuletea taarifa za kifo cha kiongozi huyu katika taarifa zetu mbalimbali. Tochi sasa inarudi kule Dodoma ambako Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni miongoni mwa viongozi waliofika kumjulia hali kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ambaye pia amevamiwa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana na kuumizwa kwenye makazi yake jijini Dodoma na hivyo kupelekwa kwenye hospitali ya DCMC Ntyuka nje kidogo ya jiji la Dodoma kwa matibabu zaidi. Huyu hapa ni Rachel Chizoza anakuja na taarifa hiyo.
Kulipopambazuka asubuhi ya leo katika mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa za kushambuliwa kwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Nimefuatilia na kufika katika hospitali anakopatiwa matibabu iliyopo nje kidogo ya jiji la Dodoma inayofahamika kama DCMC Ntyuka. Hospitalini hapa nimekutana na viongozi wa Chadema wanaozungumzia hali yake.
Wamemuumiza, amevunjika mguu wa kulia. Waombe wanachadema na Watanzania wawe na subira na waendelee kumwombea.
Kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema Sugu pamoja na Heche. Kwa baada ya hapo tukaachana, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki, lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi.
Viongozi wa bunge pia wamefika hospitalini hapa akiwemo spika wa bunge Job Ndugai pamoja na naibu spika Dr. Tulia Ackson.
Wanaendelea kufanya uchunguzi, ila kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi pengine ni maumivu ya mguu. Lakini sasa kwa sababu wanaendelea kufanya uchunguzi, siwezi kueleza labda kwamba ameumia kiasi gani ama ni maeneo gani ambayo yana changamoto.
Baada ya kuingia bungeni, Spika Ndugai akazungumzia shambulio la Freeman Mbowe.
Kwa ujumla hayuko kwenye hali mbaya, yupo, madaktari wanamwangalia, wameniambia kwamba watatupatia ushauri wao, lakini wakaniambia sajoni wao wanaweza kabisa kufanya hiyo kazi, lakini wakasema watatupa ushauri wao baadaye kidogo.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma RPC Jirens Muroto amezungumzia tukio hilo na hatua ambazo tayari zimeanza kuchukuliwa na jeshi la polisi.
Tunafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Hakuna kitu kitakachoachwa katika tukio hili. Kwa tukio hili pia lisitumike vibaya, lisitumiwe kisiasa au kwa njia nyingine yote ya kujiongezea umaarufu.
Kwa mujibu wa viongozi ambao wamemjulia hali Freeman Mbowe, wamesema hali yake inaendelea vizuri, lakini amehamishiwa Dar es Salaam kwa matibabu zaidi.
Asante sana Rachel Chizoza. Wakati hayo yakiendelea jijini Dodoma, Katibu mkuu wa Chadema John Mnyika yeye anakutana na wanahabari ili kuzungumzia tukio la kushambuliwa kwa mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na kudai watu ambao wamemshambulia mwenyekiti huo wamemtaka kuacha kuishambulia serikali. Akizungumza akiwa makao makuu ya Chadema, Mnyika yeye amesema kwamba shambulio hili na lile la Tundu Lissu yanatoa ishara mbaya kwa ukiukaji wa demokrasia ya vyama vya upinzani na hivyo kulitaka jeshi la polisi kujitathmini na kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo.
Imekuwa ni mapema mno, sio kwetu sisi, kwa jeshi la polisi kuanza kujitokeza na kusema kwamba hili ni tukio la kawaida. Sasa ili hii kauli ya jeshi la polisi isibaki ilivyo na umma ukapotoshwa kuhusu jambo hili, na pengine polisi wakajipotosha wakafanya uchunguzi finyu, tumeona ni vyema mapema kabisa kuja kusema wazi kwamba jeshi la polisi linapaswa lipanue wigo wa uchunguzi wake.
Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na taasisi ya vijana hapa nchini Tanzania TYC zimejipanga kuwahamasisha wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kuweza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Taarifa ya Jerome Risasi inasomwa kwako na Nurdin Kabwanga.
Oktoba mwaka jana, serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI iliendesha uchaguzi wa serikali za mitaa kote nchini, ambako kutokana na baadhi ya changamoto, baadhi ya vyama vya upinzani havikushiriki. Kutokana na hilo, taasisi ya vijana nchini Tanzania TYC ikafanya utafiti na kuja na ripoti ya uchambuzi wa uchaguzi huo na ushiriki wa wanawake, vijana na wenye ulemavu, na kubaini kuwa wengi hawakujitokeza baada ya kukosa imani na TAMISEMI. Akizungumza mara baada ya uchambuzi huo, mkurugenzi wa TAMWA Rose Reuben amesema ripoti hiyo inawapa changamoto ya kuhamasisha zaidi makundi hayo kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali.
Kwa mwaka huu tumejipanga kwa kuwahamasisha wanawake, watu wenye ulemavu na vijana kuweza Kugombea katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Vijana kwa wengi, tungepoteza. Wao wanatuambia kwamba wao hawakushiriki mwaka huu. Hii data ni based on ushiriki pale kwenye ngazi ya wilaya.
Akitoa tathmini ya uchaguzi huo, mkurugenzi mwelekezi TYC Zaa Twarangeti amesema elimu zaidi inahitajika kwa vijana, huku mratibu wa mradi TYC Rogers Fungo akitaka mfumo kwenye vyama kuwabeba vijana, wanawake na walemavu katika nafasi za uongozi.
Lazima tuwe wazi, to open hii process iwe ni mchakato ambao shirikishi, kila mtu aambiwe hizi taarifa katika muda mwafaka. Hauwezi ukanipa mimi taarifa wiki mbili zimebakia.
Tunachotaka kuona sasa ile mifumo inatekelezwa na vijana wanapata nafasi kwa namna ambayo inawapasa, sio alipata kwa mikiki mikiki, no, ila mfumo wa chama unamwezesha yeye kupata nafasi kugombea na kuweza kushinda.
Haya, shime kina mama, shime vijana na watu wenye ulemavu. Kwa taarifa hii mimi nitasoma maoni ya kwako. Asante sana kwa wewe ambaye tayari utakuwa umekwisha kuniandikia maoni hayo. Majira ya mchana katika viunga vya taasisi ya Clouds Media Group, wafanyakazi wa taasisi hiyo wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanasherehekea kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mkurugenzi wa taasisi hiyo. Tupate taarifa kamili na Godfrey Kusolwa.
Siku zote katika familia, baba akiwa na furaha, basi familia yote hufurahi. Hivi ndivyo ilivyokuwa hii leo, wafanyakazi wa kampuni ya Clouds Media Group wakiungana kwa pamoja kumpongeza na kumtakia heri na baraka tele mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Joseph Kusaga. Kusaga akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wafanyakazi.
Mimi nataka tuwe na mamilionea ndani. Nataka tuwe na mamilionea ndani. Na sio moja, wawepo wengi tu. Huyu anapita milionea, anapita Adam Chomvu leo milionea, anapita nani bilionea, anapita milionea, ndio inavyotakiwa. Sawa, Musa Hussein yeye ndo anakuwa B, unaona Miss Musa B, wala sio tena.
Salamu mbalimbali kisha kutoka kila idara zilimiminika.
We believe you are very young at heart. Kwa hiyo keep on, we pray kwamba uendelee kutuongoza kwenye mapambano yaliyo na njia moja.
Nimependa kauli yako ya awali kabisa kwamba tuache majungu, tuache maneno maneno yasiyojenga, tushikamane kwa upendo. Kwa hiyo kila la heri bosi, tunakuahidi tutafuata nyayo zako na kauli zako tutatekeleza.
Naona mimi mwenyewe Mbwiga sasa hivi nimerudi utoto, mimi nimegoma kuseka. Sio kila saa unatia huruma tu. Kuonesha kuna hapa Clouds hakuna mzee hapa, wote vijana tu sisi. Namba tu, lakini ni swing you one down to go.
Hafla hiyo ilitawaliwa na viburudisho mbalimbali kama vile ulaji keki, unywaji wa champagne, chakula cha mchana pamoja na zoezi la upigaji picha. Kila la heri Joseph Kusaga, tunakuombea maisha mema na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki siku zote maishani.
Asante sana mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga kwa kutupa platform ambayo inaweza kutuongezea ugali wetu, familia zetu na jamaa zetu wakaendelea kunemeka na tabasamu letu likaendelea kuwa kila siku. Mungu na akupe maisha marefu na hekima zaidi. Hii ni Habari Clouds, na kama ilivyo kawaida siku zote mwewe pia huwa anaruka umbali sana, lakini anakutana na changamoto nyingi, lakini ili aweze kushinda vizuri anahitaji torch, na torch inakuwepo kwa ajili ya kumsaidia ili arudi tuendelee vizuri. Nini amekiona mwewe leo? Karibu.
Jamani, jamani, hivi mateso haya bila chuki yataendelea hivi kwa vijana wa aina hii hadi lini? Mbona mnajitafutia shida katika maungo yenu bila faida yoyote? Masikini, hivi mnataka wazazi waliowaleta duniani wajisikiaje wanapoona nguvu kazi kama hii inapotea bure? Hivi kijana kama wewe uishie kusinzia kama kuku mwenye mdondo kweli? Hapana, hapana jamani, Mwewe analikataa na kulipinga hili kwa nguvu zake zote, na hataki litokee tena katika eneo hili la Magomeni, mtaa wa Fundikira, kwani katika pitapita zake amemuona tena huyu mwenye baiskeli akibembea kutokana na losto alionayo baada ya kutumia dawa za kulevya. Hebu muone kwa ukaribu. Anachokishangaa Mwewe ni ujasiri wake wa kuing'ang'ania baiskeli hii, yani licha ya kuzidiwa na uraibu haiachi baiskeli hii. Wahusika, hivi hali hii ya kuua nguvu kazi ya vijana itaenda hivi hadi lini? Nyie si mlisema juhudi za udhibiti zimeongezeka? Kwa nini msiwatumie vijana kama hawa kuwapata wanaosambaza dawa hizo? Kabla Mwewe hajaondoka katika eneo hili, Mwewe anawapa pole wazazi wote ambao watoto wao wameingia katika uraibu wa matumizi wa dawa za kulevya kama ilivyo kwa huyu, na anawataka kupambana. Msichoke, pambaneni. Kutoka Magomeni, mtaa wa Fundikira, ambapo teja huyu baada ya kumaliza starehe anapanda baiskeli yake na kuondoka. Mwewe amewaonesha tu, alafu anaruka zake huyo.
Kinachofuata ni Uchumi Zone.